Harakati za Bongo.
Abelnego Damian.
Niambie ndugu yangu.
Belle 9.
Kaka shwari.
Inakuwaje? Bana, kwanza hongera sana kwa kuvuta jiko.
Asante sana kaka.
Maisha yakoje?
Maisha mazuri, namshukuru Mungu. Nimetimiza ahadi yake ambayo alituagiza. Yes.
Unazungumziaje ile dhana ya Watanzania wengi kudhani kwamba msanii anavooa kidogo spidi yake ya kazi kama inapungua hivi?
Hiyo ni kama kusema kwamba mkono ukikuwasha unapata pesa wakati uko nyumbani hujafanya kazi. Kwa hiyo hii ni mentality ya kizamani naweza kusema. Yes. Yeah.
Belle 9, project ya mwisho nafikiri ilikuwa ni Mfalme, sio?
Yeah.
Feedback unaionaje?
Feedback ya Mfalme kwenye audio ilikuwa nzuri, lakini kwenye video ni kwa vile audio ilikuwa imeshatoka mwaka jana, kwa hiyo video nimeitoa mwaka huu, ni kama nilikuwa nalipa deni la video. Yes, kwa hiyo ni kama tu nimeuanza mwaka kwa video. Si hesabu kama ni project serious kwa sababu nilitoa tu mtandaoni, kwa vile wakati na record ilikuwa muda mrefu. Sasa kuna agizo la mheshimiwa lilitoka kwamba watu ambao wanavaa half naked hawatakiwi kuchezwa kwenye TV, na video yangu ilikuwa tayari niko nayo. Kwa hiyo ikabidi niitoe tu mtandaoni nisipeleke kwenye TV. So hata promotion yake haikuwa hivyo kwa sababu haikuwa video ambayo inastahili kuchezwa kwenye vituo vya TV.
Kuna kwenye kusapoti nakumbuka ulianza kumsapoti dogo nani yule Bright, na Bright ikawa wanasema mdogo wako na nini zile.
Yeah, yeah.
Sasa hivi pia anafanya kazi kidogo kama anakuwa ana uberebele fulani hivi, nafikiri ushamsikia.
Ndio.
Ile unadhani inaathiri muziki wako kinamna yoyote?
Haiathiri upande wote kwa sababu ana haki ya kuiga kile kizuri. Ingekuwa kibaya basi asingekiiga. And kwa nini anafanya kama mimi? Unatakiwa utafute jibu sasa, who's the best? Mpaka yeye anaacha wote na yeah.
Okay. Ushawahi kukutana naye na kuzungumza naye tofauti na kufanya naye kazi ile ya mwanzo kabisa kwa sasa hivi?
Kukutana hatujakutana kwa sababu yeye wakati anafanya tour yake ya Fiesta, mimi nilikuwa niko busy pia na Window, tulikuwa tunafanya show mikoani. Na tour ilivyokwisha mimi nikaingia kwenye swala la kubariki ndoa yangu. Kwa hiyo sijapata muda, lakini tunaongea sana kwenye simu, tunawasiliana. Yeah.
Kuna ushauri wako wote kwenye kazi zake?
Ushauri ambao nimemshauri kwa sababu kazi anafanya vizuri, mimi nilimshauri ushauri wa kimaisha. Yes, kwa sababu wasanii wanapokuwa wanapata platform ya kupata majina na kukuza majina yao, wanatakiwa wakumbuke maisha yao, ili wanapokuwa kwenye brand basi na maisha yao pia yakue, ili siku akitokea mtu mwingine wanakuwa wamejiandaa na wanakuwa kwenye ile level ambayo inafanana na jina. Ndio kitu ambacho nilimwambia kwamba muda huu wewe ndo best, ndo msanii mpya ambaye watu wanakuongea mtaani. Kwa hiyo unatakiwa maisha yako usiyasahau kwamba unatoka wapi na pia unatakiwa ufanye nini in a 10 years, 5 years. Ukijisikia kwamba mimi ni Bright, uangalie maisha yako nyuma na ndugu zako yafanane pia. Yes, ili isije ikakudisturb kwamba mbona nina jina kubwa lakini maisha yangu hayafanani na jina langu. Hicho ndo ambacho niliweza kumshauri. Yeah.
Nini ambacho tukitegemea sasa kwa Belle 9 kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi ni project kama nilivyokuambia, mwezi wa pili mwishoni nitaanza kurelease kwa sababu tayari nina video za kutosha na na audio za kutosha. Kwa hiyo ni muda tu wa kutoa. Yeah.
Tumeshoot South tena au Bongo?
Siwezi kuongea kwa sasa hivi. Watu watakuwa tayari kama umeziona video zangu. Yeah.
Okay. Poa. Lolote la kuambia mashabiki?
Nawapenda. Mwaka 2018 ni mwaka ambao una ushindani mkubwa na niko tayari kuweza kufanya kazi kubwa kuweza ku take off. Kwa hiyo fans wangu na fans wa Bongo Fleva, keep on support me inapokuwa natoa project. Ila kwa sasa hivi tuko kwenye project ya Brown Punch Jeje ambao ameshirikiana na mimi. Let's support upcoming artists. Yeah.
Harakati za Bongo.